Akiwa anamaanisha kwamba nyakati zote katika maisha yetu anapanga Mungu. Unaweza ukahisi kwamba ni nyakati ngumu sana unapitia, lakini kumbe ni nyakati muhimu sana kwenye maisha yako, nyakati ambayo ni lazima upite hapo ili ufike kule ambapo unapahisi unapataka. Kwa hiyo ukimwona mtu anashukuru katika nyakati zote, katika nyakati nzuri anashukuru na katika nyakati mbovu pia anashukuru. Hii inatufundisha kwamba ana imani kwamba kuna yule yupo ambaye anapanga nyakati zote na anapanga nyakati zote kwa sababu ya njema. Kwa hiyo tuamini kila nyakati kwenye maisha yetu, as long as tumemkabidhi Mungu maisha yetu, tuamini nyakati zote anapanga yeye na nyakati zote ni za muhimu sana sana sana. Sure. Let's go.